By now most of the expatriate ama watu wetu wanafanya kazi Saudi have seen this news, but I know kuna watu wengine wawili watatu wenye they didn't understand what does it really means. This kafala law yenye imekuwa abolished, it has been there for the past how many years? Wamesema 50 years. So from that time 1975 mpaka leo, so wameiabolish. So people who don't understand what kafala laws hiyo kukua scrapped off means, especially watu ambao wanafanya kazi za nyumba, let me explain it in layman's way pale ambao uta understand, utaelewa ni kwa nini. So this is very very good news first of all kwa watu wote ambao wanafanya kazi Saudi Arabia, be it a lady, be it a man. So this is the opportunity for you to grow. Ukienda hapo na kazi ya nyumba venye umepelekwa hapo na agent, usiweke sasa mindset yako kuwa sasa hiyo kazi ya nyumba ndio utafanya mpaka siku ambayo mdosi wako ataamua sasa wewe rudi home. No, saa hizi vitu zimechange. You remember before Saudi mademu wako wana drive. Saizi mademu wanaweza drive Saudi. So things are changing in Saudi Arabia. So now Saudi Arabia also is becoming a point itafika kama Dubai where you can go and grow. You don't have to come to Dubai, you don't have to go to Qatar or to change another country ndio you grow. Now Saudi Arabia wameanza a process where you can grow internally mpaka ufike hiyo position ama kwa dream job yako inataka. So this opportunity for our ladies, ukishafika huko umemaliza contract yako ya 2 years, achana mdosi wako vilivyo, kwa sababu first of all it means that hii venye wametoa hiyo law, so now it means that mdosi wako ashiki passport yako, he doesn't have a right of kushika passport yako, wewe ndio uko na passport yako. It means that now ukitaka kuacha hiyo job ambayo uko nayo na uende zako, uende nje, unataka cancellation kwa na umepata job nyingine unataka kwenda, you don't need NOC kutoka kwa bosi yako, hauhitaji permission ati ruhusa ya bosi wako ati kwa nini sasa unamwacha. Wewe tumemalizana kwa contract, bye bye, salam aleikum, nimepata kazi nyingine, I don't need your permission to go. Unaenda kwa Ministry of nani, Ministry of Labor, unaona kucancel na huko unaenda roho safi. But the thing is pia usiachane na bosi wako in bad terms, kwa sababu pia anaweza kwenda kuwekea kesi. Kwa umeachana, achana nao kwa uzuri. Hao Waarabu ukiachana nao kwa uzuri, yenye ulifanya tu kazi yako kamaliza contract na ukamwambia yenyewe si nimemaliza contract yako, yes, I feel like I need to grow. Hii ilikuwa stepping stone yangu. Unamuelezea tu kwa upole, usiweke kiburi ati juu umemaliza contract. These people wakikuwekea anything hautajitoa. Unaona? So unamuelezea tu kwa uzuri, mimi nimemaliza contract, na ukienda na hii ideology umeenda nao pale kwa embassy, uambie mimi nimemaliza contract yangu, niletwa hapa 2 years imeisha, ndio hiyo offer letter, nimepata job kwa mall ya sales, nimepata job kwa hoteli ya kwa restaurant kama waiter, I need to move. Trust me, they cancel you without even consulting your boss. But usiache huko kama umechafua, you know. You don't burn bridges, kwa sababu labda hiyo place ambayo unaenda utakwambia hebu tupatie reference. Tupatie namba ya bosi wako tuulize what kind of a person were you. So kama umesha burn bridges kule, umeshakata a hand that feeds you before, wewe ndio utakuwa bado kwa shida. Another thing, it means that now ukitaka ku exit the country, you don't need your boss permission ati lazima yeye ndiye akucancel ndio u exit the country. Saizi mwache kuwa makemboi. No need of being a kemboi. Unasikia umechoka na kazi, enda huko kwa labor ama kwa ministry, kwa consulate, ya jipeleke huko, ama kama unajipeleka kunaitwaje huko place ya deportation, watakwambia tu leta kata ticket yako na jirudisha home, unapelekwa home haraka. Si lazima ati bosi yako ati ufunge huko bosi yako ndio akuja sign ndio uachiliwe. This is the real meaning of it. So now this is a real time. Maladies wetu wenye ambao wako Saudi, it's high time mjiendeleshe. Hii si time ya kuleta kichwa ati sijui juu law zimechange or nini. Still law ni law. Ukifanya anything na kuincriminate, utashikwa na utafungwa. Fanya kazi yako venye uliletwa, maliza contract yako, ambia mdosi wako nimefanya hii na hii na hii na hii, nimemaliza, so I need to now make another life. I need to make a step. Saizi this is the high time ladies ambao wako huko saizi, waacheni kushinda kwa TikTok sana. It's high time saizi, tafuta macourses za hapa na pale, ongeza maajira, ongeza elimu. Most of you are very young, ongeza elimu with these cross courses kwa Alison app. Kama wewe unataka kuwa waiter, soma hizo vitu za waiter hapo juu za food and beverages. Kama unataka kuwa barista, soma hizo vitu za coffee hapo juu. Ndio by the time unatoka hapo unaenda nje, at least you have additional knowledge yenye ambayo inakufanya you're outstanding from other people. Mnaweza enda hapo mko watu wa 10 wa Filipino wa nani wa nani hao nationality wengine, unajua they get considered more faster than us. But sasa kama uko na additional knowledge more than them, they will consider you.
Yeah. So anybody mwenye ambao hakuwa ameelewa what does this thing means, yes, it means that your boss haizi shika passport yako, you don't need his consent saizi kuacha job as long as umemaliza contract, kuenda kwa job ingine. Ukitaka kutoka, umechoka na kazi, unataka kurudi home, you don't need his consent hata ya kucancel ndio uende saizi. Jikatie ticket, enda pale, atakupatia hot pass, utajipeleka home. But all in all, I told you under terms and condition, usiache place ambao umenanio kama umepupu, place ambao umefanya kazi kama umepupu. Juu ukiacha kama umepupu, boss yako baada ya kuwekea kesi hautatoka. So kwa upole, let us grow now. It's high time. Saudi ladies, high time. We want to see you ladies going to securities. We want to see you going to waiters. Tunataka kuwaona mkichange job. At least mwenye ata change job yake wa kwanza through this system atuambie hapa, we celebrate you, cause itakuwa umefungua njia kwa wasichana wengine. Let us, we Kenyans tunajulikananga, we have very bright mind. So na akili yetu inakuanga very sharp na faster. Sisi si wafili wenye tutakaa kwa nyumba moja 20 years. Watoto wanazaliwa wasita tu akiwa hapo, mpaka mtoto anaenda university, anamaliza, anaoa, anaenda, amezeekea kwa hiyo nyumba. No, sisi si kama hivyo. Sisi ni hii ndio imetuletanga huku. We are not after titles. Sisi ukitaka kujua real Kenyan, Kenya anakuangi after title ya manager na supervisor. Sisi unauliza hiyo title inaniongeza pesa ngapi? Hati iniongezi pesa sitaki, wacha nibaki pale niko. But kama ni growth yenye unapata yenyewe kama kuongeza kama 500 juu, yeah? Na ni kitu ambacho pia inakunanio inakufungua akili left, right and center, kwa sababu saa nyingine kuna title zingine za ujinga utapatiwa wewe unapiga na watu kwa campus huko, ukipigana walevi wakiruka ukuta na hakuna kitu yote inakusaidia nayo. Utaenda kutafuta job wapi kwengine? Hati mimi nilikuwa campus, nilikuwa napigana na watu wa kuingisha pombe kwa na ukuta. Aje? Haikusaidii. Kitu ambacho inakusaidia ni kitu ambacho inakufanya una grow mentally pia. So share this good news to any lady mwenye ambaye anafikiria itamsaidia in that way. So ladies, msiogope saizi kwenda Saudi. Endeni Saudi, finish your contract, move to another job. This is a very good opportunity for our ladies to start growing. You don't need to focus ya kwenda sijui Europe, sijui kwenda wapi, kujeni Lambosburg, kujeni Canada, sijui Hapo place huko hapo you can grow to a managerial level. Yeah, most of us, I always tell you my story. Sisi tulianza kama security hapa. Tunalipwa 1100 real ama dirham. Yeah. Na saizi ukiambiwa pesa ambayo tunapata tu utaamini. It's just a matter of mindset and how do you want to see yourself. Project yourself in the next 10 years. Unataka kujiona wapi? Unataka kuachieve nini? But kama wewe tu ni mngei tu ndio unajua na kurombosea wanaume huko nje. Wanaume wakukukula nao hataisha. Wako hata ukifika miaka 70 kukukula hizi isha. But sasa unabaki na nini after kuliwa? Ni kiuno tu imeisha oil.